Ni afueni kwa wazazi wanaowapeleka wanao shuleni, kwani basari zote mwakilishaji wa kike katika kaunti ya Turkana ameweza kuzindua basari leo hii, huku waigizaji wakizidi kutumbuiza jukwaa.
That's why I started a program. I was running here and there. I did not celebrate Christmas because sikutaka watu kikoro na bangutuka koro. And my friend, ukijaribu kucheza kazingana na oleja, you will face yourself ACC.
Kwa kuwa ni mama mpenda elimu na mpenda maendeleo, huhakikisha hupiga mfukoni mwake kwa pesa ili kuwalipia baadhi ya wanafunzi wanaosalia.
Wale wenye tunawalipia full fees, kama ule mtoto yatima mwenye ako Kapsabet, mwenye ako wapi na wapi, tunawalipia full school fees. And by the way, hii pesa haitoshi. Saa zingine naingisha mfuko kwa pesa yangu natoa, kwa sababu I believe in giving, na ndio sababu Mungu ananiweka. Pesa kama hii na Waturkana hawa haiwezi tosha, haiwezi. Mimi naelewa shida yenye wanafunzi wanapitia. Nilikuwa huko.
Kupitia kwa mfumo wa bottom up economic model, aidha, Ishu aliweza kutoa cherehani ambazo wakazi wataweza kujifunza kwa ajili ya kujimudu kwa familia zao kwa ajili ya riziki yao ya kila siku.
Wale watapewa leo kazi ya machine, Mungu akikusaidia machine leo, funza mwingine ili apate pia masomo ya kufanya machine, ili siku ingine Ishu akileta ingine apate amekuwa trained. Oriai. Jambo lingine, gavana, ni mambo ya insecurity. Insecurity imejaa Kanam, imejaa Lodwar Township. Jana iko wakora walivamia hiyo Kobil ya karibu hapo, na watu walienda na half a million. Na huyo ni mfanyikazi tu, ameanza tu kazi yake hivi juzi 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 tu. So tungeomba OCS wetu ahakikishe kuna patrol pale, ili watu wetu wanabiashara wasipoteshe kazi zao kwa sababu ya hao wahalifu ambao wako. Tungeomba patrol ifanywe Kanamkemer na Lodwar Township. Mheshimiwa Gavana, ang'ari ng'utukulio. Mashule imefunguliwa, wazazi wetu wako na watoto ambao wanaenda shule. Mheshimiwa Gavana, watoto wetu wengi wanategemea CDF, wanategemea Women Rep, wanategemea pesa ya bursary ya county. Mheshimiwa Gavana, ambia hao watu wetu wa headmasters wakubali watoto shule waendelee kama mzazi bado anatafuta pesa.
IK kwa upande wake aidha ameweza kuwakashifu wanunuzi na wauzaji ambao wanaouza bidhaa kwa bei ya kiholiseli, na ilhali kuna yule wa chini aliyonunua kwa holiseli akienda kuuza, huku biashara ikizidi kuwa ngumu zaidi.
Kuanzia retail mpaka wholesale. Kuna mwingine anafungua wholesale huko, anaita wholesale Kerio. Mimi mwenyewe nikaenda kununua usiku, nikanunua number 1, 120. Nikanunua sukari 100. Na yeye anafanya tena wholesale. Baadaye nikampigia simu, ulijua ule mwenye ulikuwa unauzia? So tungependa huyo jamaa afunge hiyo wholesale yake ama aendelee kuuza wholesale, asiue retail. Mheshimiwa Gavana, sisi kama viongozi, mimi kama MCA wako, Mheshimiwa Gavana, tunashukuru ile kazi viongozi wengine wanafanya. Wewe umeleta viongozi wote pamoja. Mheshimiwa Gavana, hii wakati sio wakati tena viongozi wengine wanakumbusha viongozi wengine kwamba walikuwa na watu wachache wakati walipigiwa kura. Sisi kama MCA nilipigiwa kura, mjumbe alipigiwa kura, women rep alipigiwa kura. Ni kazi yetu kufanya kazi pamoja, sio tena wakati wa kukumbusha kwamba ati wewe gavana ulipigiwa na watu wachache, wewe MCA watu wachache. Kwani hiyo ilitokezea wapi? Ata uliko leo kura? Kura iliisha, ni wakati wa kufanya kazi pamoja. Mheshimiwa Gavana, ile kazi unafanya ilimok ni hiyo kwa kunia 2027. So wewe usisumbuke, tumesign contract yako ya 2027. Oriai, hakuna gavana mwingine. Hata women rep, ile kazi unafanya, mimi ningeuliza mama yangu Pauline. Wewe fanya kazi na women rep, ambia women rep 2027, wewe endelea. Akimaliza, anakuja kuangalia nyinyi. Mheshimiwa Gavana, iko request nimeambiwa nikuulize. Iko ile vijana wako kina Moru, kina Aleta, vijana wa nguvu. Iko wasichana wanasema hata wao wajumulishwe pale. Wao kule wapate nguvu ya kukuchunga wewe. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki sana.
Wanacheza mchezo wa panya na paka, wanaenda kukaa Kanam. Wakitoka Kanam wanakuja town, na hii watu wanafaa Julikana. Na kama hawatajulikana, tutasema nini? Tutasema ni wale wanajulikana. Kwa sababu mchungaji anajua mbuzi yake yote, na tuko na mchungaji. Mchungaji ni security wenye tuko na hawa hapa. Mbuzi ikipotea, gavana unauliza security mwenye anachunga mbuzi ya kwamba mbuzi alienda wapi, nani aliiba mbuzi, nani aliingilia mbuzi. Mimi napenda kushukuru County Commissioner. County Commissioner wetu alipoingia hapa Turkana, macho yake ni kali na yeye ni Mturkana, kwa sababu ukikuja Turkana unaitwa Mturkana. Hebu amuka sasa, sisi tunalia. Kama saa 1 ndio tunaibiwa, na saa 6 je? Sisi hatuna shida na County Commissioner, hatuna shida.
Kuwa ni mama mpenda uwazi. Aidha, je, ni mambo yapi ambayo ametekeleza kwa siku 100 ndani ya afisi? Huyu hapa akitupasha zaidi.
On bursaries, Your Excellency, in my first 100 days in office, and in realization and fulfillment of the promises that I made to the people of Turkana, and being a firm believer of the power of pen that supersedes the might of the sword, and education being a single powerful tool to transform a society, I awarded a full scholarship to 104 students drawn from the needy and vulnerable homes in the 30 wards of our county to pursue certificate and diploma courses at Milele Africa Institute of Development and Technology, with campuses in Makueni, Nairobi, and Mombasa counties. We have committed to pay their full KNEC examination fee, as well as to ensure uninterrupted learning process. We pay tuition fees in full and hostel as well throughout the course. In addition, Your Excellency, we have extended the support to students in various universities and colleges, namely Kenya Water Institute, that is KEWI, Kenya Industrial Training in Nairobi and Nakuru, Eldoret National Polytechnic, Kenya Medical Training College, and other colleges. In secondary schools, Your Excellency, we have needy and vulnerable students in Lodwar Boys High School, Turkana Girls, Lenana School, Kapsabet Boys, Kerio Boys, Milimatatu Girls School, Katulu Boys, Lokitaung Secondary, and many others. I have offered partial and full scholarship to pursue their education. On sanitary towels, Your Excellency, in order to cushion our girls from period shame, stigma, sex pests who demand for sexual favors in exchange with sanitary towels, today we are launching the free sanitary towels program, targeting our young girls in primary and secondary schools across this county. This will not only keep our girls in school, but provide them with a conducive environment for learning, boost confidence and self-esteem. Ladies and gentlemen, the first distribution phase for this program is targeting Turkana Central and Turkana North, and the rest of the sub-counties will follow in due course. On electric sewing machines, Your Excellency, we are distributing over 40 electric sewing machines to our women groups, individuals including gender-based violence survivors, stroke champions, ex-convicts and convicts at the Lodwar Prison, and local technical and vocational training institutes and TVET, in order to upscale the fashion industry from the old manual way to a modern one.
Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai Napotikani amewasihi wafanyikazi wote wa serikali ya kaunti ya Turkana kufanya kazi kwa uwazi zaidi ili waweze kuwatendea kazi raia wote waliowachagua pasipo na miegemeo ya kisiasa.
Waweze kufaidika kwa fedha za hii kaunti, vijana wetu waweze pia kufaidika kwa fedha ya hizi kaunti, watu ambao ni vilema pia wapate kupata nafasi ya kubenefit katika mambo yote ya hii kaunti, na wengine wote including minority groups Watu Wanakenya wengine ambao wanafanya na sisi biashara ama tunaishi pamoja katika Turkana County. Kwa hivyo hii ni county ambayo wakati huu ni county ya kila mtu, ni county ya vijana wote, ni county ya Wanakenya wote. Kwa hivyo kila mtu lazima ata benefit kwa mambo kama haya. Kama wewe sio Mturkana, kabila Turkana, na wewe unaishi Turkana hii na umeishi Turkana hii miaka yote, wewe uta benefit kwa bursary ya Women Rep, uta benefit kwa bursary ya County Government of Turkana, na uta benefit kwa mambo yote, hata kwa matenda ya hii county. Hivyo ndio sisi tunataka kufanya kazi. Zaidi sisi tunataka kuhakikisha kwamba tunatoa uwazi kwa fedha ambazo ziko kwa hii county. Hakuna kitu itafichwa chini ya meza. Hakuna bursary itapeanwa hadharani. Na mimi nataka niambie committees zile zinapeana hata bursary za county, tafadhali, watu wa county wanalalamika, wanasema njia ambazo hizo committees wanapeana bursary sio nzuri. Kwa hivyo ikifika hiyo wakati, mimi na waheshimiwa wa County Assembly ya Turkana tutahakikisha tutatuma representative, na mimi particular kama gavana wa Turkana nitahakikisha nimetuma representative yangu kama ex officio kwa hiyo bursary, tuhakikishe kwamba hiyo bursary inafaidisha watoto wetu wote, kwa sababu kuna watu wanachukua advantage kwamba gavana hayuko hapo, MCA hayuko hapo, ama nani hayuko hapo. Kwa hivyo wanafanya vituko yao ya siasa na hiyo bursary. Hiyo bursary ni ya bure, ni ya kila mtu, ni ya mtoto yoyote, awe mama yake alikupigia kura, awe ndugu yake hakukupigia kura, awe hakukufanyia nini, hao watu lazima wafaidike na bursary ya kaunti ya Turkana.
Kupitia kwa wazazi ambao wamekuwa na mazoea ya kuoza wanao wakiwa wachanga, Cecilia amelaani kitendo hicho na amesema atakabiliana nao vilivyo kwa mujibu wa sheria. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana.